Naam, tukitoka Ololpil sasa tuangazie masuala ya elimu, huku kukiwa na tuhuma za kushambuliwa kwa mwalimu katika shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance. Wizara ya Elimu imeanzisha uchunguzi wa ndani kwa kushirikiana na maafisa wa polisi. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisema mwalimu huyo bado hajulikani aliko. Amewahimiza walimu wa shule mbalimbali kukumbatia mbinu ya utu na upole wakati wa mazungumzo ya wazi wanaposuluhisha mambo ama masuala ibuka shuleni, hasa wakati huu ambapo visa vya mizozo shuleni vinaendelea kushuhudiwa.
In second term, we are currently doing exams. Schools are about to close on the 1st of August. Normally, when exams are about to take place, there's some sort of unrest that takes place, but we've advised our head teachers and our field officers to work with the students, encourage them so that they don't panic in order for them to do the exams and continue learning. So the government, we have a policy of no grooming, no molestation, no sex relation, no sexual advances to the students in any particular school. And if we find any teacher involved, whether male or female, legal action will be taken against them. And therefore, that is actually the position of government, and investigations are taking place. We've ensured that all our field officers have been advised to go into the schools and ensure that they are working together with the BOMs, with the head teachers, to ensure that this is brought to a halt, and any particular person who may be involved, legal action, criminal action will be taken against.
Namna huko pwani ni kwamba uchumi wa eneo la